Tarehe 19 mwezi wa 9 mwaka 2024 tulikuwa na majadiliano, lakini pamoja na kusaini mkataba wa kushirikiana na wenzetu wa International Facilities Services ambao wako South Africa, lakini pia wanafanya kazi katika nchi takribani 5 hapa Afrika. Na wenzetu hawa wanafanya shughuli katika sekta ya mining na pamoja na sekta ya oil and gas. Na shughuli yao kubwa wanazozifanya katika maeneo haya mawili ni maeneo ya utoaji huduma za hospitality, lakini pia na huduma za masuala mazima ya maintenance, yani engineering services. Na katika kufanya shughuli zao hizo wamekuja sasa Tanzania na wameshaanza kufanya kazi Tanzania. Unavyojua kuna shughuli za madini, lakini pia na shughuli nzima za masuala mazima ya mafuta na gesi, ambazo ni sekta ambazo sasa hivi kubwa hapa nchini na ni sekta ambazo zinafanya vizuri. Na sasa wanaingia katika hili soko, na katika kuingia katika hili soko lazima uhakikishe kwamba unaenda katika shughuli wanazoenda kuzifanya za hospitality pamoja na engineering services, wanahitaji kuwa na watu ambao wenye uwezo wa kwenda kufanya kazi katika maeneo hayo. Sasa moja ya watu ambao wana uwezo wa kuweza kushirikiana nao na kufanya nao kazi ni sisi VETA, ambao tuna jukumu la kuandaa nguvu kazi, lakini pia na kuwapatia watu ujuzi ili waweze kushiriki katika sekta mbalimbali. Sasa na katika sekta ya hospitality VETA pia tunatoa hayo mafunzo, lakini pia na sekta ya masuala mazima ya shughuli za engineering service katika maeneo mbalimbali, VETA na sisi pia tunatengeneza mafundi ambao wanaenda kufanya kazi katika hayo maeneo. Sasa wenzetu wa IFS wamekuja, na katika kujadiliana nao tukaona tunayo maeneo ambayo tunaweza kuyafanya nao kazi, na kulingana na wao wametoka na wanafanya kazi katika viwango vya kimataifa, basi tumeona ni vyema pia kufanya nao kazi na kushirikiana nao. Cha kwanza katika kufanya marejeo ya mitaala yetu ili iweze kuwa na mitaala ambayo inaendana na zile standard za kimataifa, ili pale tunapotoa mwanafunzi au tunapotoa mhitimu awe na ubora wa vile viwango vya kimataifa katika eneo hili la hospitality ambalo tunataka tuanze nalo. Lakini sambamba na hilo, tuende sasa kuweza kushirikiana nao katika kuwawezesha walimu wetu au wakufunzi wetu kuweza kupata ujuzi na wenyewe kuweza kuelekezwa namna ya kuweza kutoa mafunzo katika vile viwango vinavyohitajika. Lakini swala la tatu ni kuweza sasa kuwezesha wao watakuwa wanahitaji watu kuajiri watu, lakini pia na kuwapatia watu internship. Kwa wale wanafunzi ambao watakuwepo VETA wanasoma lakini wanapata ujuzi kupitia kwetu VETA, basi watakuwa na uwezo na nafasi pia ya kuajiriwa na hii kampuni ya IFS, lakini pia na kuweza kupata internship, yani kujitolea na kufanya kazi kwa kujitolea katika maeneo yao mbalimbali ambayo watakuwa wamepata kazi za kuzifanya katika maeneo haya ya mining and oil and gas. Lakini sambamba na hilo, tunataka pia kuwawezesha pia vijana wa Kitanzania kuweza sasa kupatiwa ujuzi wa kimataifa. Ujuzi huu wa kimataifa utaweza kuwasaidia sasa na wao kutoka nje na kuweza kuajirika mahali popote duniani kwa katika ile eneo la hospitality industry. Kwa hiyo sasa sisi VETA tunaenda kushirikiana na wenzetu kwa kipindi cha miaka 3.
Kama mwakilishi wa IFS Tanzania, nikiwa ni mmojawapo wa wakurugenzi lakini pia shareholder wa IFS Tanzania, tunawashukuru VETA na pia Tanzania Chamber of Mines kwa sababu ya hii MOU ambayo tumesign leo. MOU hii hapa ni kwa sababu ya kuwezesha vijana lakini pia Watanzania kwa ujumla waliokuwa katika fursa za kazi katika migodi waweze kupata elimu na vipaji vya kuweza kuwasaidia kwenye kazi za sio za hoteli tu, lakini pia kazi kwenye migodi, kwenye sekta ya utalii. Kwa siku ya leo IFS Tanzania imesaini mkataba na VETA ikiwa imeshuhudiwa na Tanzania Chamber of Mines kwa sababu ya kuwezesha kuboresha curriculum ya VETA ili iweze kuwa ni curriculum ambayo ni ya international. Kwa kuwezesha curriculum hii iwe international, ina maana kwamba Watanzania au vijana wa Kitanzania sasa hivi watapata certification, international certification ya hospitality. Certification hii ama accreditation hii itawezesha waweze kufanya kazi Sio tu kwenye migodi au kwenye fursa za hoteli za Kitanzania peke yake, lakini wana uwezo wa kwenda kufanya kazi nchi yoyote kwenye sekta ya utalii. Ina maana kwamba watakuwa na accreditation ambayo itawaruhusu wao kuweza kugombea kwenye nafasi za kazi popote pale. Kwa hiyo hii hapa kwetu sisi ni milestone kubwa, na tunaona kwamba ni mojawapo wa nafasi nzuri katika sekta ya elimu, katika sekta ya madini na katika sekta ya utalii.